Baada ya shamra shamra za sikukuu ambapo mapochopocho huwa kama ada, kuna uwezekano mkubwa kwa watu kuongeza uzani kwa namna moja au nyingine, lakini bila kujua hili hupuuzwa na maisha kuendelea kama kawaida. Wengi wakinasibisha miili mikubwa na unene wa kupita kiasi, huku wenye miili ya wastani wakidhaniwa kuepuka tatizo la unene.
Ndio, ye ni mwembamba, lakini ukiangalia kenye tunaita lipid profile yake, kama hiyo mafuta yenye inapatikana katika damu, unapata hiyo mafuta iko juu kupita kiwango. Unapata kuna hii tunaita low density lipoprotein. Hii ni mafuta, hii ni cholesterol mbaya. Unapata iko juu kupita kiasi, na unaweza pata pia wako na kenye tunaita insulin resistance, hiyo ni prediabetes ama diabetes yenyewe, ugonjwa wa sukari. Sasa ndio unaweza kuwa mdogo lakini uko na hayo yote, na unaweza pata tena mtu mwenye yuko mkubwa lakini hana hiyo.
Na ndio maana wataalam wanahimiza vipimo.
Ya kwanza ikiwa BMI, tunaita hiyo body mass index. Hiyo ni ratili kwa kilo juu ya urefu wa mtu. Hiyo itatuambia kwenye mtu yuko. Tuko na healthy, tuko na overweight na tuko na obesity.
Kipimo cha ukubwa wa kiuno pia kinasisitizwa sana na wataalam kama anavyotueleza Bi Cecilia Abinya.
Ya simple hii tape measure hii yenye inatumika na fundi wa manguo. So yako tukipima, yake tukipima inakuja 30, inakuja 35. Na hii 35 inamaanisha kuwa kuna mafuta akonayo huku ndani yenye anafaa apunguze, kwa sababu wanawake hawafai kupitisha 31.
Hata hivyo, kwanza ni vyema kujua vinavyochangia mtu kunenepa kupita kiasi, vyakula vifuatavyo vikiorodheshwa miongoni mwa hatari zaidi kwa afya zetu: vyakula vyenye sukari nyingi, vyakula vinavyokaangwa kwa mafuta mengi, vile vinavyohifadhiwa kwa kemikali na uraibu wa pombe.
Iwe wine, iwe hii pombe tunaita bia, iko na calories. Tunaweza sema hata watu wanasemanga wine ndio unaweza kunywa, lakini wine, glass moja ya wine iko equivalent to, inaweza fananishwa na kukula cookies kama 5. So watu hawafai kutumia hizo sana.
Kwa upande mwingine, mfumo wa maisha haswa kwa watoto pia unaonekana kuchangia tatizo hili.
Watoto wanafaa wawekwe, wacheze, wakuwe active sana, kwa sababu wakianza na hiyo overweight na obesity wakiwa wadogo, chances are that wataendelea hivyo mpaka wakuwe wakubwa, na si mzuri kwao, hata psychologically ni kitu itawasumbua.
Mbali na uzito ama uzani wa mwili, kina dada wamekuwa wakitatizika sana na mafuta ambayo yako katika tumbo, wengi wakiwa wanafanya mambo ya kila aina, wengine wakisema maji ya moto yanasaidia, wengine wakisema sit-ups. Je, wewe kama mtaalamu wa lishe unashauri wafanye nini? Mazoezi yapi ambayo yatahakikisha kwamba wanapata matokeo haraka?
Hii maji ya moto watu wanakunywa maji ya moto ikiwa na ndimu. Ukikunywa hiyo unakunywa kujifurahisha, ndio, na ni habit mzuri, lakini hatuwezi sema kuwa hiyo inaweza choma hii mafuta yenye inapatikana katika tumbo. Mafuta yenye inapatikana katika tumbo ni ngumu sana na inahitaji strenuous exercise ngumu kuikata. Kuna watu hata wanafanya sit-ups. Sit-ups ndio ni mzuri na exercise zingine mingi inakata tumbo, lakini ukitaka yenye inakata tumbo kabisa na sehemu hizi za kando pia kwa tumbo, unaweza fanya hii kitu tunaita hula hoops. Hiyo ukitumia unaweza fanya asubuhi ama jioni, tuseme kwa dakika 20. Ukifanya kila siku ama mara 4 kwa wiki, hiyo itakusaidia kuchoma hiyo mafuta yenye iko kwa tumbo.
Sasa basi ni vyema kila wakati kutahadhari kabla ya hatari. La msingi hapa likiwa ni kudumisha lishe bora yenye maboga na matunda kwa wingi, kufanya mazoezi na kunywa maji kwa wingi, kwani abadan tiba haijawahi kuwa bora kuliko kinga. Nikiripotia Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.